Tupo Tanga bana, na kama ambavyo tunasikia stori za Tanga, sifa zao, wengine sifa zetu tunazisikia tu kwenye mitandaoni. Nataka nitarajie sifa za wanawake wa Tanga. Ni sifa, mna sifa gani nyie?
Sifa za wanawake wa Tanga ziko nyingi tu. Kwanza wanawake wa Tanga wanapenda usafi. Wanawake wa Tanga ni wajasiriamali. Wanawake wa Tanga wanapenda kujiremba kila wakati. Yaani Tanga ni raha, hakuna mambo hata moja ambalo ni la longolongo, yote yani ni raha tu, wewe mwenyewe kama unavyoona hapa. Si unaona?
Wanawake wa Tanga full kujilemba, mnakaa sana kwenye vioo, mnapoteza muda sana kwenye vioo, sio?
Chini ya masaa 2 kujipara ndo maliza.
Usiniambie, yaani masaa mawili ndio tunajilemba tu.
Ndio.
We, unataka kuniambia we umetumia masaa mangapi sasa kwenye kujipodoa, kujilemba, kuvaa na kila kitu?
Masaa 2 nimetumia. Nimeanza kujipara uso, nimeweza kujipara uso, nikaanza kuchana nywele, nikatafuta vilemba nikavaa, nikatoka.
Umeanza kujipara uso, yaani kujipara uso wenyewe tu masaa.
Masaa yote yani kujipara uso. Sasa unaona unatakiwa utoke uende mbele za watu, utatoka na nongo.
Okay.
Huwezi kutoka na nongo. Kwanza unatakiwa uandae nguo zako, kiatu chako, yani chote unamechisha, unajipara, unamaliza makeup kila kitu, unatoka.
Uso lazima ung'ae, lazima ujipare masaa mawili matatu ili kuepuka nongo za watu, au sio?
Ndio.
Usiniambie watu wa Tanga wananongwa.
Wana nini?
Nongwa kama wanavyosema.
Wanawake wa Tanga? Wanawake wa Tanga sijawaona na nongo. Kwanza Tanga raha. Maji ya kuoga tu yenyewe yatiwe mdalasini, alafu mtu atatoka na nongo.
Usiniambie.
Ya kweli kabisa.
Au maji ya kuoga ambao mnaweka mdalasini kwa ajili ya wanaume, hata nyinyi wenyewe mnajiwekea mdalasini.
Hata tunawekea wanaume. Tena hasa wale wageni kama nyinyi wa Bongo.
Usiniambie.
Kweli sana.
Kwa nikijichanganya tu nikiingia kwako nawekewa mdalasini.
Yaani lazima urudi tena kwenu, utabakia Tanga tu.
Ah, wewe tafadhali wewe. Ni vitu gani vingine huwa mnawafanyia wanaume ambao wanatoka mikoani labda mfano Dar, Mbeya, Dodoma?
Tena hao ndo wazuri tukiwapata. Yani first kwanza unampelekea maji ya kuoga, unambeba yule. Ukitaka kumbeba unamleta ndani, unamtandikia mswala anakaa, unaanza kumpaka mafuta. Mpaka mafuta unamwandalia sasa chakula. Makawa, pepeo kwa wingi hapo, anakula huku unampepea. Yaani hao ndo mambo ya Tanga.
We umesha kufanya hivyo, umeshakupata mwanaume kutoka mkoani na ukamfanyia hivyo, ukamwekea mdalasini, ukamwekea sijui nini, ukampepea, kumbeba?
Yaani nishafanyia sana tu mpaka anasahau mpaka leo.
Usiniambie.
Ya kweli kabisa.
Kisha kutokea hivyo ukapata mwanaume ambaye amekuja kwako ukamfanyia mambo yote na akasawa hadi kurudi kwake.
Asahau kurudi kwao, yani mpaka umkumbushe nenda katazame watoto ndo anarudi.
Wewe umeolewa?
Mimi nimeolewa lakini kwa sasa sipo kwenye ndoa, nipo tu mwenyewe.
Kwa nini upo kwenye ndoa na wakati unajua mambo yote haya ya kupara, sijui ya kuweka mdalasini?
Hapana, riski ikishaisha yani haina kizuizi. Mwenyewe niliolewa bahati mbaya nikaachika makusudi, yani ndipo ninavyotaka.
Uliolewa bahati mbaya ukacheka makusudi, hebu niwekee wazi kwa nini imekuwa hivyo?
Niliolewa kwa lazima, nikaachika kwa lazima.
Uliolewa kwa lazima, ulilazimishwa na familia yako ilikuwaje?
Wazazi waliniambia kubali uolewe, utatembea mpaka lini? Nikakubali nikaolewa. Sasa mume alivyoniletea longo longo, nikadai talaka yangu yani. Yaani nimeolewa nguvu nikaachika nguvu.
Okay. Yaani kwa nguvu kadai talaka.
Ndio, nimeridhisha wazazi alafu nikatoka.
Wewe una umri gani?
Mimi nimekaa kwenye ndoa yangu miaka 4.
Miaka 4.
Ndio.
Wewe kama umri wako una miaka mingapi wewe?
Nimezaliwa 82 mpaka sasa hivi na miaka 40.
Usiniambie.
Kweli.
Uzee mwisho Chalinze.
Tena Chalinze mbali sana. Maana naitwa bibi hapa nilipo lakini wala sina umri wa kuitwa bibi.
We.
Na wajukuu wawili.
Ila mtu akikuona,
Hawezi jua, naona kama mwanafunzi bado tena.
ah, we niache we.
Si mwenyewe unaona? Utanijua kama mimi bibi? Sipo kwenye bibi kabisa. Na wala sitafikia huko.
Kama mwanafunzi
Kama mwanafunzi yani.
wa darasa la 7 form ngapi?
Form 1 naanza bila wasiwasi.
Usiniambie.
Kabisa tena.
Oh, majirani nadhani wasikie kile ambacho anakisema, kama ambavyo yeye anasema kwa muonekano wake ni kama mwanafunzi wa form 1 hivi, form 2. Muangalie vizuri kuanzia chini, kuanzia makeup yake ambayo yeye ameweka. Yeye anatumia neno kuparama, kuparaka.
Nani?
Kuweka makeup hiyo style mnahitaji kuparama, kuparaka, kuparama.
Nani kanipamba? Najipamba mwenyewe, mimi mwenyewe naweza kujipamba, najipamba mwenyewe, najiseti mwenyewe.
Hii makeup umejipamba mwenyewe.
Ndio. Nanunua dukani mwenyewe naweka ndani. Ila natumia makeup mbili, sio moja.
Natumia makeup ya maji na makeup ya unga. Mpaka kujiremba kufikia hivi.
Wewe unataka kabisa kulembwa
Ah, mimi sirembwi. Mimi najiremba mwenyewe. Siwezi kupeleka hela kwa mwanamke mwenzangu saluni wakati mwenyewe mikono ninayo. Hapana. Mimi naweza mwenyewe kujitengeneza. Na mwenzangu akija nikamtengeneza.
na unakula hela kabisa kwa ajili ya kuwalemba watu.
Ah, simchaji. Akija namtengeneza tu free anaenda.
Wao majirani mje kupaka makeup na dada yangu hapa, anasema anakupaka makeup free kabisa, kama ambavyo unaona makeup yake jinsi ambavyo amejiremba, mashallah. Anakwambia ukimwangalia kama mtoto wa form 1, form 2. Mimi sisemi kitu, nataka uende useme, udondoshe comment yako hapo chini na utuambie unaonaje makeup ya bibie. Jamani. Mwanaume akija hapa mnamogesha kwenye kibakuli, sio?
Ndiyo, mwanamume anaogeshwa kibakuli na maji yasidondoke chini yani.
Usinitanie.
Kwa kweli.
Yaani unanogesha kwenye kibakuli na maji hayamwagiki kabisa je.
Maji hayamwagiki. Tena anaoga fresh na ukambeba fresh.
Tanga raha kweli jamani.
Karibu Tanga.
Unafanya ndugu yangu John Mongo asiondoke Tanga.
Hapana, kama ameacha watoto nitampa ruhusa ataondoka.
Kwa kama John ameacha watoto unampa ruhusa kabisa aondoke.
Atampa ruhusa aondoka. Akasema watoto atarudi. Yaani kuacha sio rahisi. Wewe Tanga ukaacha, labda uachwe. Waambiwe ah, basi bwana mkataba na wewe umeisha, ndio utaenda. Lakini hivi hivi huwezi kwenda.
Hivyo wanawake Tanga mnaroga wanaume?
Kwa wanaume
Waroga ili watulie ndani na nini?
wakifanya nini?
Mnawaroga wanaume ili watulie ndani?
Hapana, mapenzi hayarogeki. Hivi mpaka anafikia anakuja kukuoa ulimvuta yule kwa dawa. Mapenzi hayarogeki, tunadanganyana. Hamna hata siku moja mapenzi hayarogeki bwana. Yaani mahaba ndo anomtia mtu action, so dawa. Wewe unampa mume wako chakula na miguu, alafu unasema unategemea dawa. Dawa itaamka imtengee mume wako chakula? Sio ya kweli kabisa. Au dawa itatoka ikamwekea mume wako maji ya kuoga? Hicho kitu hamna. Tunaamini tu hisia za kishirikina, lakini mapenzi na dawa ni vitu viwili tofauti. Hamna kabisa. Anaenda kwa mganga akachukue dawa, alafu uizike pale, mume wako usimtengee chakula uone kitakachotokea ni nini. Aso ya kweli yani.
Ndio maana watu wa Tanga mnatogeshea kwenye vibakuli na maji hayamwagiki.
Mapenzi peke yake. Unajua mume ni mtoto, anahitaji kulelewa. Kama vile kuku wako unavomlea na mume wako ndo vile vile. Mume siku zote ni mtoto, anahitajiwa huduma zote. Atakiwa afuliwe, atakiwa apikiwe. So mume kavaa suruali jana, kashinda nayo siku mbili, wamwachia hiyo hiyo. Haiwezekani. Wewe mwenyewe ukienda kwenye harusi kila siku na vijora vipi wapendeza, na mume wako pia atakiwa awe smart. So wewe tu.